This constituency will benefit greatly from the leadership of Newton Karish.
Mheshimiwa, tukikaa hapo bado kwa masuala ya maendeleo, na wale wako TikTok nafikiria bado mna tap tap hapa TikTok, kuna kuanga na kutap tap the screen man, ligi tap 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 namna hiyo, wana tap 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 tap, tuko na ligi hapo kwa maendeleo. Tukiangalia vile wanasema nyinyi hakuna ajenda mnauza, ni kutusiana, kutusi serikali, kutusi viongozi. Najua umekaa siku kadhaa na Karish umemsikiza. Mko na ajenda ya watu wa Mbeere ama ni vile tu wanasema ni
Sisi hakuna mtu tunatusi. Tukisema Ruto aliambia askari wapige watu mguu, hiyo ni matusi. Si alifanya? Tukisema ni mwizi, wamepora mali ya Kenya, wameleta hapa kuhonga watu ya Mbeere, hiyo hapana matusi. Tukisema huyu Soprano hakuchaguliwa na mtu yeyote, ni deputy president ya Badia, hakuna mtu tumetusi. Sisi tunaongea ukweli. Iko tofauti ya matusi na ukweli. Najua hii watu hawataki ukweli. Sasa hawa watuambie, they don't tell us what they shall do. They have been in government for 3 years. Waseme wamefanya nini? Sisi tunauliza hawa, don't tell us what you'll do. Tell us what you have done. You have done nothing. So don't cheat the people of Mbeere ati kuna kitu utafanya. Utafanya nini? Iko vikiki imemwagwa hapa stima, vile ilimwagwa Kipipiri, hakuna stima imewekwa. Na inawekwa, imeletwa kwa sababu ya siasa. Mbeere North and Mbeere South are one people. They are twins. The people of Mbeere South and North are twins. And you know, ukiwa na mapasha, ukipatia mtoto mmoja mkate lazima upatie yule mwingine. Why are they not giving hizo vikingi kwa watu ya Mbeere South? Kama si kudanganya watu ya Mbeere North ndio wapige kura. Hii ni ile kuku ina tupiwa mahindi ndio ishikwe. If they were genuine about the development of this area, they would be having similar programs in Mbeere South, because Mbeere South and Mbeere North are twins. And you know the rule about twins, you can never separate them. When you give one, you must give the other. But hii inapeanwa hapa North na ni ya ukora, ni ya uongo. And nothing will happen. If Ruto alisema ataweka watu pesa kwa mfuko, instead ya kuweka akawatoa ile kidogo through taxation. Can you believe him? Can anybody believe anything William Ruto or his people are saying? I mean, watu ya Mbeere wakiamini hiyo uongo, hata sisi tutashangaa, because those are lies. Ati he can make Kenya Singapore. Na anaambia ati wabunge huko wanapiga makofi. Those are lies. Karish anasema akiwa mbunge one, kazi ya mbunge ni mambo tatu: legislation, representation and oversight. Yeye amesema atarepresent watu ya Mbeere sawa sawa, atahakikisha hakuna dhuluma kwa Wambeere, hata kubalia Muguka iingiliwe. Muguka is a lifeline of the people of Mbeere North. That is a very important thing. It's more than anything else, because watu ya Mbeere hatutakiwi tukua tukiwapatia pesa, wanatakiwa Muguka inuliwe vizuri, kila mtu afanye mambo yake. These are hard working people. If the prices of Muguka are good, watu ya Mbeere watajisimamia. Huyu Karish amesema his track record ya kupeana bursary in Muminji is known. Amesema atapeana bursary na Waragania bila mapendeleo. Hiyo amesema. Amesema atafuatilia mambo ya stima. Pesa ya maendeleo haipeani na president, inakuwa allocated in bunge. Na ikiwa bunge huko mkali ndio utapewa pesa, ataenda kupigania mambo ya.